La Yanga twende kwa Mama Samia kwanza, lakini tukaona leo turudi tuje tuwaangalie Madunduka, kwa sababu jambo letu sisi tulishalimaliza. Kwa hiyo Tabora bado wabovu, Simba bado wabovu. Mechi nzuri tutakutana na Yanga akicheza.
Godi hapa mpaka Stefan Kiazizi alikuwepo, kafuata nini kwenye mechi ya Simba Sports?
Football inakusanya watu wengi na raha, lazima mpinzani wako umtizame uone namna gani atakuja kukuchallenge baadaye. Lakini mimi mwenyewe nimefunga safari yangu, nimelipa kiingilio. Nilichofaidika nacho ni kwamba nimeona nimefaidika kwamba Madunduka ni wabovu, wabovu, wabovu. Hawawezi kuja kutushtua hata kidogo kwenye Premier msimu. Hawawezi. Hawawezi kutushtua. Kwa aina mpira wanaocheza, quality walionayo ni quality ndogo sana. Kwa hiyo mimi naamini football ambayo watu imewatoa kuja kuwatizama ndio ile ambayo watoto wameridhia kwamba timu bado ni dhaifu.
Safu ya ushambuliaji ya Simba Sports umeitazama kwa jicho lipi? Nini unakiona, nini unakitarajia kwa msimu huu ambao leo wameanza kuichanga karata yao ya kwanza?
Ile safu inabidi irudishwe tena mashineni, kasagwe tena ikobolewe. Shekhe, ile pale bado. Mimi nakwambia tena, nimemwona Mukwala anavyocheza, mzito, hakuna cha maana uwanjani anachokifanya. Nimemwona huyo Mashaka Mashaka pamoja na kwamba kascore, lakini hakuwa na mchezo mzuri kiwanjani, yani kwa maana kwamba kwenye pasi, kwenye mikimbio, kufanya nini, hakuwa na kiwango kizuri. Kwangu mimi naamini kwa sababu wameshinda, wanaweza kawa wamepata furaha ya ushindi, lakini kwa maana ya football nzuri ambayo mpinzani amekuja kupaki basi, unawezaje kumfungua kwenye njia za mipira? Kidogo alivyokuja kuingia Awesu Awesu, tulikuwa tunaona kidogo kana kuna nuru, lakini sasa Awesu Awesu wa mwaka huu sio wa miaka 15 iliyopita. Yani huyu ndio maji ya jioni. Ni kama vile Young Africans tuliwahi kumsajili Haruna Moshi Boban, asante sana mdogo wangu huko humo humo. Yani Haruna Moshi Boban pamoja na kwamba alikuwa na quality kubwa, lakini kwa kipindi ambacho alikuja kuingia Yanga tulikuwa tumechelewa kupata kiwango chake kilicho bora. Kwa hiyo naamini bado mpinzani wetu huyu ni dhaifu sana. Mimi huwezi amini lile lango la KMC narudia tena, nakwambia lile goli limewekwa nyavu kubwa sana, mpira usivuke. Lakini mpira imetoka hapa inaenda kupiga matrafiki, imetoka imeenda mpaka sokoni, imepasua magari barabarani, yote haya Mukwala na wenzake. Yaani mipira inavuka mpaka nje ya uwanja. Sasa mpira gani?
Kwako Fumau.